Kulingana na sera mpya, wasafiri watapewa idhini ya kuzuru kielektroniki. Utaratibu huo utasaidia kuanzishwa kwa eneo huru la biashara katika bara la Afrika ambalo linalenga kuunda soko lisilo na mipaka kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wa Afrika. Wataalam hata hivyo wanaonya huenda hatua hiyo ikaibua hasara zaidi kuliko faida.
Kenya kuna vikwazo vingi sana na mambo mengine ambayo yameharibika, uchumi unaenda chini. Na huendi chini ati kwa sababu watalii wanalipa $50 wakija. Ni kwa sababu kuna utaratibu katika nchi ambao unaenda kombo. Si ni majuzi tu rais wa Tanzania alikuwa akituchekelea. Akasema ni huko jirani zetu wameharibu mambo mpaka saa watu wanatoka huko wanakuja wapi? Hilo tatizo ambalo linafanya watu kuondoka badala ya kuja lirekebishwe, na basi watu watakuja. Lakini kusema ati ni visa ndio inafanya watu wasikuje, hiyo nafikiria kuna mtu alimpotosha rais.
Kabla ya tangazo la rais, wageni waliokuwa wakizuru Kenya walikuwa wakilipa shilingi 7,600 kwa visa moja, kabla ya pendekezo la kuongeza kiwango hicho hadi shilingi 15,000 kuanzia mwezi Januari mwaka wa 2024. Rwanda hivi majuzi ilifanya tangazo kama hilo, lakini kwa nchi za Afrika pekee. Hatua ya Rais Ruto kutoa takwa hilo kwa ulimwengu mzima imetiliwa shaka.
Kule kuondoa visa Kenya peke yake hakufai, kwa sababu mambo yanafaa kuwa mnalinganisha, nipe nikupe. Ikiwa tutakubalia watu kutoka popote waje wanaingia tu ovyo ovyo, nao watukubalie na sisi tuende kwao.
Na kuhusu usalama wa taifa,
Haifai nchi fulani kufungua mipaka, itafunga. Maana isema hawa watu ambao wanakuja ni maadui, No, ni magaidi au ni nini? Saa zingine wanakuja magaidi, na magaidi huja hapa Kenya. Saa zingine si anafika tu airport alafu anasema huyu ni mtalii.
Rais pia amekosolewa kwa kuharakisha agizo hilo ambalo kwa baadhi wangependelea sheria ingefuatwa kwa kuhusisha bunge la taifa. Majibu Kitsao, Runinga ya K24, Nairobi.